Sikuwa nategemea hili lakini ni sawa tu. Nilikuwa naangalia wasifu wa Baba Askofu mrefu sana. Sasa kuna mahali nataka nipate pa kuanzia. Asante. Nimeshapaona. Kwenye ukurasa wa 39 wa kitabu hiki, aya ya 4 ya 5, mwaka 1969 alisoma chuo cha siasa Kivukoni na kutunukiwa cheti cha masuala ya siasa ya ujamaa, uchumi, historia, sosiolojia na uongozi wa umma. Mkuu wa dayosisi kwa wakati huo, Askofu Dr. Stefano Moshi, alimteua kwenda kusoma kozi hii ili kuisaidia KKKT kuanisha theolojia ya Kilutheri na sera za ujamaa za wakati huo. Kwa baba yetu alikwenda kwenye kile chuo cha chama Kivukoni. Alikuwa anafahamu umuhimu wa kufahamu masuala ya siasa ya nchi yetu. Sasa ushuhuda wangu uko hivi. Mwezi Aprili mwaka 1995 kulikuwa na mwaka 95, mtakumbuka ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi katika nchi yetu. Na mimi nilikuwa nimetoka chuo kikuu mwaka uliopita 94. Bahati nzuri kwenye kanisa kukawa kumeanzishwa program ilikuwa inaitwa Elimu ya Demokrasia na Haki za Binadamu, program ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mimi sio Mluteri, Baba Askofu, mimi ni Mkatoliki. Lakini aliyekuwa kiongozi wa hiyo program, Mzee Calvin Mali, wengine mtamkumbuka, sijui aliniona wapi, akanitafuta akaniambia, hebu njoo utusaidie kusomesha wakufunzi wetu masuala haya ya demokrasia na haki za binadamu ili tupate mwelekeo kama kanisa kwenye mwaka huu muhimu katika historia ya nchi yetu. Nikakubali. Nikaja chuo cha utalii na hotel management Masoka, chuo cha kanisa. Tukakaa pale wiki 3 kufundisha wakufunzi. Mimi na mzee Calvin Mali na wakufunzi wengine. Sasa kila siku asubuhi, asubuhi na mapema, Baba Askofu Kweka huwa analeta maziwa na mayai Masoka. Na saa 1 lazima akae ale breakfast pale. Kwa nikawa nimetengeneza tabia ya saa 1 na mimi narandaranda pale. Nakaa naye tunakunywa chai. Sasa siku moja akaniambia, utagombea? Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naenda shule mwezi wa 9, naenda Uingereza kusoma shahada yangu ya pili. Baba Askofu Kweka akaniambia, kwa hiyo unatufundisha haya halafu wewe mwenyewe hutashiriki. Hebu kafikirie kwanza. Kafikirie hilo jambo. Basi tukaachana. Baadaye tukaenda Bukoba. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Bukoba, kwenda kufanya semina ya wakufunzi huko.
Nikakutana na mchungaji mmoja kijana kijana hivi, amekuwa rafiki yangu mpaka leo. Anaitwa mchungaji, siku hizi ni Askofu Benson Bagonza. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nimekuwa nimetengeneza marafiki wengi sana. Na askofu mkuu Baba Askofu Malasusa, Baba Askofu Oden Degela, Baba Askofu Akio nilimuona mahali, na wengine. Nilifanya kazi hiyo. Nimefanya ukufunzi Bukoba. Wakati tunarudi nikakumbuka lile wazo aliniambia Baba Askofu Kweka, unatufundisha yote haya alafu unaondoka kutuachia sisi tufanye unayotuambia. Nikapita kwetu Singida nikachukua fomu ya kugombea. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nikiwa na miaka 27 nilikuwa mgombea ubunge. Nilishindwa, nikaenda kusoma. Lakini nakumbuka sana hilo, na leo mmedhihirisha kumbe hakukosea. Haya mambo alikuwa anayajua na anayashughulikia na anayasimamia. Naomba nimalize Baba Askofu. Baba Askofu Kweka ameitwa mbinguni akiwa na miaka 89. Ameishi ile 70 tuliogawiwa, akaishi 10 ya nyongeza, akapewa mingine 9. Ana deni. Kuna kitu cha kumdai tena. Amevipigana vita vilivyo vizuri. Mwendo wake ameumaliza na imani yake ameilinda. Tumuombee Baba Mwenyezi Mungu ampe mapumziko na faraja ya milele, na wote tuseme amen. Asante Baba. Asante sana.
Mungu akubariki. Asante sana, tunashukuru. Asante sana. Wakati tunaendelea hapa, na mimi nimeshangaa kweli kwamba ameweza kufika kuungana na sisi. Ameingia Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, Mhashamu Baba Askofu Minde.